Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Kwa majina niite Joseph Mshanga, na hii hapa ni Tuongee Michezo. Tunaongea mengi sana kimichezo, na katika siku ya leo sio nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na Algeria dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na kufuzu AFCON 2023, na tunaangalia mpaka sasa hivi Taifa Stars katika kundi lao la kundi F, wao wapo na timu ya Algeria akiwa na pointi 15, Tanzania akiwa na pointi 7, Uganda akiwa na pointi 4 na Niger wao wakiwa na pointi 2. Na kikubwa zaidi Taifa Stars tunachokihitaji ni sare au ushindi ili kuweza kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufuzu katika michuano hii hapa ya AFCON. Sasa nitaungana na Kazora, lakini pia nitaungana na Musa, au wote ni wachambuzi wao kwa upande wao wanazungumzaje mchezo, lakini je, nafasi ya Taifa Stars katika huu mchezo iko vipi? Moja kwa moja tuungane nao kwa upande wao wanalizungumziaje kuhusiana na hatua hii hapa ambayo Taifa Stars anakabiliana nayo, hasa nazungumzia Algeria. Je, mchezo utakuwa namna vipi? Tuanze kumtafuta Kazora kwa upande wake anazungumziaje mchezo?
Bwana ni nzuri sana, namshukuru Mungu.
Sawa sawa, hebu tuzungumzie mchezo wa Algeria dhidi ya Taifa Stars ambapo Algeria inaongoza kundi F ili akiwa na pointi 15, Tanzania akiwa na pointi 7, lakini pia Uganda 4 na Algeria na Niger pointi 2.
Habari kwako?
Nafasi ya Taifa Stars katika huu mchezo hasa ikiwa ugenini uko vipi unaona?
Actually tuna mtihani mgumu sana kwa kuwa tunakutana na timu ambayo tuzidi kiubora sana sana kwa mchezaji mmoja mmoja na klasi ya juu zaidi kulinganisha na wachezaji wa timu yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu pekee ambacho kinaweza ikatusaidia ni mfumo wa mwalimu, jitihada za wachezaji, nidhamu ya mchezo, lakini vile vile kupunguza makosa, kwa sababu makosa of course unaweza ukajitahidi kwa namna moja na nyingine kuyazuia kwa asilimia kubwa, lakini unajua wanacheza mpira ni binadamu, makosa mara nyingi huwa yanajitokeza, lakini jambo la msingi ni kuwa makini sana kwenye kupunguza makosa ambayo yanaweza yakakuletea madhara. Na ukiangalia design ya wachezaji wa timu pinzani, wana ile quality ama ni threat walionayo, wanaweza kuadhibu kutokana na makosa mengi ambayo wanaweza wakayafanya. Na hapo unazungumzia wachezaji kama Riyad Mahrez ambaye yupo kwenye list ya wachezaji ambao wameorodheshwa na kocha Jamal Belmadi, lakini vile vile unamuona mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Mpaka sasa tunazungumza Algeria imefunga mabao 9 kwenye michuano hii, kwenye kampeni hii ya kufuzu kwenda hapo kwenye 2023 pale nchini Ivory Coast, tayari ameshafunga mabao matatu kwenye mabao 9 ya Algeria. Unamzungumzia Mohamed Amoura ambaye anakipiga katika klabu ya Union SG pale nchini Ubelgiji.
Ndio.
Kwa unaona namna gani wana wachezaji ambao wanaweza wakakuadhibu kutokana na makosa ambayo wanakuwa wanafanya. Na ukiangalia kweli technical ability walionayo, ni wachezaji wa kuchungwa sana sana sana, ni very creative, wabunifu na maanisha, lakini vile vile ni wana uwezo wa kuiba zile naita half space, kipindi ambacho mnakuwa hampo makini, wana uwezo wa kuiba nafasi hizo na kuzitumia vizuri sana kwa kucheza mipira mirefu, lakini vile vile hata kufanya finishing ndani ya box.
Na labda Kazola, tuzungumze kwamba unafikiri wao kuweza kufuzu katika hatua hii hapa, hasa ukiangalia wakiwa na pointi na wanaongoza, labda inaweza kawa ni wepesi kwa Tanzania.
Kimsingi sioni wepesi wowote. Hii ni away game. Ni away game. Algeria atakuwa yuko nyumbani. Kuna namna ambavyo wanahitaji kuweka heshima pia kwenye michuano hii, na fikiri moja ya vitu ambavyo tunaweza kukubaliana ni kwamba Algeria ni moja ya taifa ambayo lina nidhamu sana, ikiongozwa na kocha wao Djamel Belmadi. Yuko katika timu ya taifa toka 2018, ameipa ubingwa wa AFCON 2019. Tushakutana naye na timu yetu ya taifa tushakutana naye 2019 kwenye michuano ambayo tulishiriki mara yetu ya pili, tulikutana naye akatuadhibu mabao 3-0.
Ndio.
Lakini kwa sisi kwenye benchi la ufundi tunabadilika. Tuna Adel Amrouche ambaye pia na yeye anatokea kwenye taifa hilo la Algeria. Kwa hiyo ni mazingira rafiki sana kwake, anafahamu vizuri Algeria ni taifa la namna gani kuelekea kwenye mchezo huu, anajua kabisa ile njaa ama kiu ya mashabiki, lakini vile vile kwenye benchi la ufundi na wachezaji wanataka kufanya nini kwenye mechi kama hii ambayo ni ya mwisho kwao, watahitaji kuwapa furaha mashabiki wao, lakini vile vile kuna masuala ya records kwa wachezaji kuweza kufunga magoli, lakini vile vile kikubwa zaidi ni kuweka heshima kwa taifa lao. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi, na nikukumbushe tu Algeria, naam, Nikukumbushe tu Algeria ni kwamba ni moja ya mataifa ambayo yana nidhamu kubwa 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 sana kwenye hizi mechi za ushindani, na tunazungumza sasa hivi hii ni hatua ya makundi, hatua ya mechi ya mwisho. Wameshacheza mechi zao 5 na hakuna mechi ambayo wameshinda zaidi ya goli 3. Unaona namna discipline ya mchezo ambayo pia ipo kwao. Ni Jamal Belmadi ni kocha ambaye anaheshimu sana mpinzani na ndio vitu ambavyo amedhihirisha kwenye game zake nyingi. Mchezo ulio wa kwanza ambao tumekutana nao Tanzania na Algeria, alituachia mpira, yeye akawa anafanya anacheza ile tunasema direct football, akipata mpira anafanya mashambulizi machache, lakini anakuwa very threat. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo amekuwa na approach hiyo, anamheshimu mpinzani bila kujali ubora wake na mpinzani wake uko vipi, na mechi zake nyingi amekuwa akiingia na mfumo kama wa 4-4-1, 4-4-1-1 ama 5-4-1. Kwa hiyo unaona namna gani ambaye yeye mwenyewe ana ile nidhamu ya kujilinda bila kujali mpinzani anacheza naye, na amekuwa amefanya mashambulizi mengi. Ukiangalia hata magoli ambayo ameyatengeneza yametawanyika. Unazungumzia mabao mawili amefungwa na mabeki wa kati, mtu kama Bensebaini, lakini vile vile Mandi amefunga goli moja kampeni hii nzima kwenye mabao 9 amechangia, lakini vile Mahrez amechangia goli moja ambaye ni kiungo mshambuliaji. Mohamed Amour amechangia magoli 3 na yeye ni kiungo mshambuliaji. Unazungumzia mastraika wao mtu kama Baghdad Bounedjah ameshafunga bao moja. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo magoli yao yametawanyika, na kila mechi hamna mechi ambayo wameshinda goli zaidi ya 2. Kwa hiyo unaona hata wenyewe pia wakifunga goli wakitimiza malengo yao wanarudi kwenye ile discipline ya mchezo na kuhakikisha kwamba wanaondoka na pointi 3.
Na labda kwa kumalizia, kabla sijaungana na Musa, ni kwamba labda Watanzania unawaambia nini? Nafasi ya Taifa Stars tunafuzu au bado tunahitaji kujitafuta zaidi, ukiacha Utanzania, ukiacha ushabiki, ukiacha kitu chochote, hebu tuambie.
Maombi yangu mimi ni kuona taifa langu linafuzu. Hii mara ya tatu tunaitafuta ya kwenda AFCON kwa sababu kuna exposure kubwa sana kwa taifa letu, kwa wachezaji wetu kuendelea kukuza maendeleo ya soka. Wanahitaji kwenda kwenye michuano mikubwa kama hiyo regular ili kuweza kuhakikisha kwamba soka lako linakuwa. Kwa hiyo ni maombi yangu kuona tuna qualify kwa sababu kimsingi hapa tunahitaji kufuzu. Unajua kufuzu kwenye engo hii inamaanisha kwamba tunaweza tukashinda ikawa ni complete tumefuzu.
Yeah.
Tunaweza tukatoa sare, of course pia pointi moja inatupa nafasi ya kusiri kufuzu, lakini vile vile tunaweza tukapoteza mchezo kwa margin ndogo ambayo inaweza ikategemeana na matokeo ya Uganda na Niger. Kwa hiyo unaweza ukafunga vile vile, lakini ukakupa advantage ya wewe kwenda kwenye michuano ya AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo kuna engo hiyo ambayo nafikiri unaweza ukaitizama, lakini nikukumbushe kitu kimoja, hawa Algeria bwana, huu mchezo hauchukuliki kitoto kabisa kwa sababu hata squad nimechungulia squad ya mwalimu Djamel Belmadi ameita mchezaji mmoja tu ambaye anacheza kwenye ligi ya nyumbani.
Kabisa serious.
Hapo nazungumzia Osama Ben Boti, golikipa huyu wa USM Alger, lakini wachezaji wengi wote ambao wameitwa tofauti na huyo wote wanatokea barani Ulaya, wengine wanatokea Uarabuni kama Saudi Arabia, wengine kuna mchezaji anatoka Esperance ya Tunisia. Kwa ligi ya nyumbani ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Osama Ben Boti golikipa, lakini wengine wote kuna Mayus, mchezaji wa USM Alger ambaye msimu uliopita amecheza fainali na Yanga na alifunga mabao 4 kwenye michuano ya shirikisho. Yeye sasa hivi tayari tunazungumza ni mchezaji ambaye anakipiga katika ligi ya Uswizi katika klabu ya Yverdon Sport. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wachezaji wao tayari wanazidi ku progress kwenye career zao. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri tuende kwa tahadhari kubwa sana. Hawa ni watu ambao kiukweli nimeona nidhamu yao ya mchezo ni ya hali ya juu sana. Nafikiri tuheshimu sana mechi ya away, na nategemea pia hata kocha wetu Adel Amrouche, kwa sababu yuko kwenye uwanja wa nyumbani kesho Algeria, atahitaji pia kuwapa amini kuingizia sana amini ile mentality ya au saikolojia kuijenga vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kupambana vizuri, kwa sababu kinachohitajika pia ni nidhamu kubwa sana ya kujilinda, lakini vile vile hata kwenye kushambulia mashambulizi, wanasema usikimbize mwizi ukasahau kufunga mlango.
Yeah.
Nafikiri wafahamu Algeria jinsi ambavyo wako clinic, wanaweza kukufunga kwenye set pieces, wanaweza kukufunga kwa build up kuanzia nyuma vizuri tu akatengeneza shambulizi vizuri, na wachezaji ambao ni very creative. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya mechi ambayo ni mtego mkali sana ama tricky sana game. Yeah.
Sawa sawa, Kazola, shukrani sana. Ngoja niungane pia na Musa naye kwa upande wake atuambie anauonaje huu mchezo.
Shukrani sana.
Naam, huyo ni Kazola. Kwa upande wake tumeweza kumsikia vyema sana, ameweza kuzungumza mengi sana, amezungumzia Algeria kwa ukubwa, lakini pia amezungumzia Taifa Stars. Sasa tuungane pia na Musa Mtewele kwa upande wake atuambie ni namna gani anauona mchezo utakuwa vipi, lakini kwa upande wako pia comment, je, ni mchezo unauona utakuwa mchezo wa namna gani Algeria dhidi ya Taifa Stars? Nimeweza kuongea na Kazola hapa moja kwa moja katika kipindi chetu cha Tuongee Michezo. Yeye kwa upande wake ameizungumzia Algeria vyema kabisa, lakini na Taifa Stars mchezo ambao uko bora kabisa. Lakini tuzungumze Musa, kwa upande wako mchezo huu hapa Algeria na Taifa Stars ni kama hauzungumziwi sana, tunaona zile hamasa, kelele za hapa na pale hazizungumziwi sana. Nafikiri Watanzania ni kama tunaogopa mchezo au inakuwaje kwa upande wako unazungumza?
Nadhani swala kubwa kwenye scenario hii ni kwamba asilimia kubwa pale ambapo mechi inazungumzwa sana, mara nyingi wachezaji wanakuwa na presha kubwa. Hii ni kwa mtazamo wangu. Mechi nyingi ambazo hamasa imechukua nafasi kubwa ni mechi ambazo pia Stars imeenda kuangusha alama. Ukiangalia this time around tumeona ile pressure, zile ahadi ambazo labda viongozi mbalimbali wamekuwa wakizitoa, tumeona hazipo, ni kama wamewaachia, lakini kwangu mimi nadhani deep inside wanafanya kazi kubwa kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri. Hiyo ni moja kati.
Na labda tuzungumze pia, unafikiri tunaona mwalimu ameita kikosi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaitwa baada ya kuweza kuitwa na wenzao. Unafikiri hii tafsiri yake ni nini hasa kuelekea katika mchezo mzito kama huu?
Nadhani mtu pekee mwenye taswira ama mwenye picha halisi ya kile ambacho anakihitaji ni mwalimu. Na ndio maana ikitokea matokeo imetokea vibaya, basi mtu wa kwanza kulaumiwa anakuwa ni mwalimu, lakini bahati mbaya matokeo yakiwa mazuri, wa pongezwa ni wachezaji tu. Kwa hiyo ni moja kati ya mzigo ambao coaches wanakutana nao. Kwa mimi nadhani mwalimu yeye kaweza kuselect wachezaji ambao wanaamini wataweza kumpambania yeye kwenye kile ambacho anakiamini. Yawezekana yeye pamoja na benchi lake la ufundi wamekaa kama jopo na kujua wachezaji gani wanawahitaji, aina gani ya mfumo ambao watautumia kwenda kucheza dhidi ya Algeria. Na ndio maana tumeona pia kuna wachezaji wengi ambao defensive wise wameonekana kuwa wazuri na wengi wao wanacheza sana kwenye eneo la ulinzi wa kati. Kwa nadhani mwalimu ndo anaweza kawa na picha halisi ya kile ambacho anataka aende kakifanye kwenye mchezo dhidi ya Algeria.
Na labda tuzungumze wewe kwa upande wako kama mchambuzi, mfuatiliaji wa soka, mwalimu pia, unafikiri kesho Taifa Stars au Taifa Stars tunaiona uwanjani itakuwa katika shape gani hasa nazungumzia katika mchezo dhidi ya Algeria?
Moja kati ya silaha kubwa ambayo unatakiwa uitumie unapoenda kucheza na timu ambayo unajua wewe unaenda kama underdog ni nidhamu. Nidhamu nayoizungumzia hapa ni nidhamu ya kimatendo, kwa maana kila tendo ambalo unalifanya uhakikishe unalifanya kwa 100%. Kama unakaba, kaba 100%. Kama unashambulia, shambulia 100%. Kama unataka kuchukua control ya mchezo, kwa maana mchezo uwe chini ya himaya yako, basi ufanye hivyo kwa 100%. Sasa mwalimu na jopo lake nadhani watakachokuja nacho kwenye mchezo wa kesho ni kujua ubora wa Algeria, kwa maana Algeria tunawajua ubora wao, ni wazuri wakiwa na mpira mguuni, ni wazuri kwenye kutumia mipira ya set pieces, kwa maana mipira ya adhabu, crosses, corners wataitumia vizuri, na ni wazuri pia kwenye kupata mabao kupitia scenario kama hizi. Sasa Watanzania pia kwa maana Taifa Stars tumekuwa tukiadhibiwa sana kwenye mipira ya namna hiyo. Si tu Taifa Stars, hata vilabu vyetu hizi Simba, Yanga, Azam, KMC na Mungo zote zina struggle kwenye mipira hiyo. Kwangu mimi nadhani hili ni moja kati ya tatizo kubwa ambalo tuko nalo nchini kwetu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nadhani mwalimu anachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha anaweka namba nzuri ya wanaozuia, namba nzuri ya wanaoshambulia, na of course unaenda kucheza na Algeria, sidhani kama itakuwa ni jambo zuri kwamba unataka upishane nao. Kwa hiyo idadi kubwa ya wachezaji nadhani itakuwa ni wachezaji ambao wana uwiano mzuri kati ya kushambulia na kuzuia. Lakini wengi tuseme bidhaa kuu ambayo wataitoa ni ya uzuiaji. The likes of Mudathir Yahya Abbas, the likes of Novatus Dismas Miroshi, the likes of Dickson Job, Hawa ni wachezaji ambao wana offer vitu vizuri, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca. Then wale washambuliaji ambao utakuwa umewaselect kuanza kwenye mchezo, inabidi sasa nafasi chache, kwa sababu sitegemei Taifa Stars kutengeneza nafasi nyingi dhidi ya Algeria, lakini nafasi chache ambazo watazitengeneza basi wahakikishe wanazitumia ipasavyo ili kupata matokeo. Mbali na hapo inabakia
Labda Na labda tukiangalia Taifa Stars, unafikiri unavyoiona Taifa Stars, ukiangalia Algeria, wewe unaipa nafasi gani?
Algeria na Stars, nafasi ambayo naipa kiuhalisia, because Algeria na nafasi kubwa licha ya kwamba yeye ikafuzu kwa sababu quality ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza cha Algeria, kikosi cha pili cha Algeria bado huwezi kuicompare na Taifa Stars. Kwa mazingira hayo naona moja kwa moja kwamba Algeria ana nafasi kubwa ya kupita. Lakini kwenye football wanasema kila kitu kinawezekana kwa namna yoyote ile. Sasa ni vile ambavyo Stars wataenda kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata matokeo. Ndio maana nikazungumzia hizo nidhamu za matendo, kwa maana kama wanataka kuwin zile second balls kuhakikisha unaziwin, kuhakikisha zile headed balls unaziwin, mipira crosses kuhakikisha unaizuia kwa 100%, set pieces kuzuia, kwa sababu inawezekana pia set pieces kwa maana zile fouls, kwa maana direct free kicks pengine zinaweza zikawa zimelengwa moja kwa moja langoni na zikaingia. Sasa kuepukana na haya mazingira ni kuhakikisha kwamba wanaozuia wazuie kwa nidhamu kubwa, kuhakikisha kwamba kama una commit foul basi hakikisha unaicommit mbali na eneo lako ambalo linaweza ikaleta madhara, kwa sababu hao ni wazuri kwenye kutumia mipira ya namna hiyo. Na kama wanapiga crosses basi tuhakikishe tuna njia nzuri ya kuwadhibiti wale kuanzia mwanzoni wa kupiga cross, kwa maana cross ipate changamoto kufika eneo sahihi. Pia eneo la goalkeeping linahitaji kuwa makini sana sana, kwa sababu hao watu ni kwamba wanahakikisha, kwa maana mtu akipiga shoot, kuna mtu anatamani kuja kuwin ile second ball, na cross inabidi uwe goalkeeper awe ni mzuri kwa kuintercept crosses.
Yes, yeah.
Goalkeeper lazima awe na mahesabu kwamba huu mpira unaenda kutokea hapa, aweze kuwa na calculation nzuri, timing yake iwe nzuri, goalkeeper ambao ataaminiwa kucheza siku ya kesho.
Haya, shukrani sana Musa, na labda tutegemee Taifa Stars inaweza ikafuzu. Shukrani sana. Ya, huyo ni Musa kwa upande wake pia naye ameweza kuyazungumza mengi sana mchezo wa Algeria dhidi ya Tanzania Taifa Stars. Kazola pia naye kwa upande wake amezungumza. Mimi niseme tu kwamba kwa siku hapa ya leo tuongee michezo, hatuna la ziada, na kwa upande wako tuambie, je, unafikiria Algeria au Taifa Stars? Kwa upande wangu mimi natamani Taifa Stars iweze kufuzu katika michuano ya AFCON. Tusubirie nini ambacho kitajiri. Kikubwa zaidi, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali, nazungumzia kupitia J19 michezo. Karibu.